Kama soko na madifficulté fulani fulani, mfike kwa bureau, ile bureau ya PMA njo bureau yenyewe inahusika na kwa commerçant.
Tajiatteler juste pour quatre points. Premier point, tunaibaka bale ba opérateur économique beko na capital ya moins de 500 dollars. Frais yetu tunalipishaka ni 29 dollars. Pale shione hata kusema agence en douane anaweza opérateur économique anaweza kupitia hata pale. Deuxième frais ni ule opérateur économique eko na capital ya moins de 1000 dollars, donc limite ni 1000 dollars, anakuya direct ku direction soit ku poste, anafanya ayo na liste yake de pointage, tunaangalia si réellement iko moins de 1000 dollars, analipa juste 58 dollars, c'est-à-dire double ya 29 dollars. Kuko des possibilités. Kama nana na ile possibilité ya kuya ku direction, anaweza kupitia kwa agence ya douane, tutamrecevoir sans problème. Troisième opérateur économique ni ule opérateur économique capital yake iko 2500 dollars, donc de 2500, donc de 1000 dollars jusqu'à 2500 dollars, analipa ile 58 fois 2, donc c'est-à-dire 116, c'est-à-dire 100 dollars ni ya Office congolais de contrôle na 16 dollars ndio TVA. Unalipa pale, unatosha mzigo wako. Même possibilité anaweza kupitia kwa agence ya douane, anakuya anaremplir ma formalité sans problème, tutatumika naye, hakuna shida lolote. Troisième, quatrième opérateur économique ndio ule wa mama kelele kidogo, donc c'est-à-dire ndio importateur. Hapa bote tunaweka mu première catégorie, tunasema trafic frontalier, donc opérateur ba chini mwenyewe anakuwa sasa na capital ya moins de 10 000 dollars, donc de 2500 dollars jusqu'à 10 000. Akikuwa na 4000, 5000, 3000, 7000, ule anapasha kulipa 464 dollars OCC. Ni hapa localement kumoba. Dieu merci, hii agence inakuya inaweza kufaciliter sana ba opérateur économique anka akakuwa na relais na Kalemie, c'est-à-dire ole ulipe 464 dollars, kuko possibilité ya kulipa ile 464 dollars on divise par 2, donc unalipa 232 dollars na unatosha mzigo wako presque atoa 6000 dollars hata 4000 dollars. Jua nini usa kusouscrire licence na ile ni muvole sa vile ya douane alisema mvaleur CIF, tandis que ba opérateur ba chini ya 2500 dollars tunaitaka shiku yetu ni valeur FOB. Donc ile kuwa revenu ya marchandise yako kuchanga na maassurance mafret vyote vile ndio tunaweka tu FOB moins de 2500 dollars, limite ni 116. Mena wakati unakuwa na au-delà ya 2500 dollars uko na licence yako, hatuna na temps tena ya kuya kulomba makuta, ni kubeba tu numéro ya licence banapeleka ku service yetu ya finance, banaangalia sasa huyu mtu sasa kusouscrire licence ataleta kama ni 4000 sac ya ciment inakuya. Inspectrice de conformité kwa kule ku terrain anafanya pointage, mimi naangalia c'est 4000 sac avec actualité ya connexion internet ma WhatsApp, mimi nabeba madonnées sur WhatsApp na batumia effectivement ni 4000 sac. Banaangalia na ku licence alisouscrire kule ni 4000 sac directement huku kwetu atalipa tu juste frais ya labo, kwa sababu turassurer se muziko ulikuya ni muziko fulani na marque fulani na tunaicertifier pale, analipa tu frais ya labo, itakuwa presque ni 270 dollars. Pour les produits ina nécessité ya prélèvement échantillon, tandis que ile ma produit a nécessité ya prélèvement échantillon, hatuwezi kunécessiter frais ya labo, ni kulipa ile tu 232 dollars na kule banani confirmer na reçu yako ni kule kule, na shi tuna libérer muziko sans condition à travers ile ile agence ya bandwa, kwa sababu wanafanya relais kule, ule akule anatumika apia anampatia données, mais ile licence Tuikale nayo kabla muziko yafika, kwa sababu makuta tutakudai tena, iko déjà mu compte ya OCC. Sa vile ku DGR Tank banatufataka location ya manyumba ya bureau, bana tuenda tu kuverser ku compte, banatuletaka tu numéro ya compte, banaenda kuverser kule ku compte, banaangalia kule, okay, virage, banaangalia ni opérateur fulani nini na nini, okay, banachunga tu marchandise, hakikisha kuya ana remplir ma formalité et puis anatosha muziko sans problème. Mena huku tunaweza kukutatiza kaloko bile benye ulisouscrire ku licence aina ndio bile benye ulileta, tunapasha turespecte bile benye ulisouscrire ku licence. Eske ndio benye tunaona na macho? Kama ina bile tunafacture benye abina ku licence, unalipa sur place bile vya licence ali vinapitia ku licence.
Kazi ya DGR Tangi na kazi yetu ni presque moya, sauf to tumaitilafu bo beko na impôt nye sur le revenu locatif yenye anasema balocataire na impôt sur la concession. Alors sisi tuko tuna taxe, tuko na redevance na impôt hatuna nayo. Sasa kuma taxe ni prix officiel que tout citoyen doit à l'État. Selon le législateur, kama anasema mukujisha pombe, mujisha samaki, mujisha chumvi, anapaswa kulipa autant. Balikala kwa hémicycle, banasikilizana, banatosha arrêté interministériel, inafika ku Sénat, président de la République anapromulgué, inakuwa inatufikia hapo. Njo mu terme vulgaire mnaita nomenclature. Alors il arrive des fois que ba commerçant vile muko censé kujua kitu kyote. En tout cas nashukuru monsieur le contrôleur kwa kusema ke ba commerçant munapashwa kusokelea hapo bafanya kazi ba l'État, entre autres ça nous wakati unapata difficulté, parce que commerçant c'est un service libre. Utaweza kulamuka huko na 500,000 francs congolais yako, sasa hii itaisha mtu utaisha hiyo, hakuna mtu atacontrôler. Et maintenant wakati uko naendelea na kazi ya commerce, hakuna kintu kinekalaka kiko na barricade ma bénéfice commercial sa mataxe ya l'État, munavijua. Maintenant kuna kama sa une certaine ignorance kuba commerçant ya kutokupenda kuuliza juu kama arrêté natoka Kinshasa kule, avant que ikuwe éparpillé kuma service, entre autres kuma service étatique ou para-étatique, inafika d'abord ku FEC. FEC inaiona, kisha naanza nayo kudivulguer, parce que hakuna taxe bila commerce. Ça c'est un. Hakuna commerçant bila na ye ataweza kufanya bila bilan, bila afanye commerce bila bilan. Mataxe yetu iko mingi, iko mingi sana, iko mingi, iko mingi sana. Alors shi hatuna mu impôt, tuko tu mu taxe, tuko mu redevance. No, redevance ni taxe na ilikuwa kwa mwaka sa ba pharmacien, ba moulin, ku environnement, sa ku industrie, ma métrologie légale, ile ndio mataxe. Tandis que pardon, ile ndio redevance. Taxe ni sa ITRA, taxe rémunératoire annuelle na ku environnement, sa ku économie kuko ile recensement triennal na wazi beko napita. Alors kuko vitu moya hivi ah, hapa hapa ulia kuongea mwe peke, tunapaswa kuwa pamoja, sababu mu terrain shia tuenda shi tuko ba chef ku bureau, mu terrain vitu vinapitikana biko bya mingi. La plupart des agents que nous avons, ce sont des agents qui ne sont pas rémunérés. Kwa shia fashi ya kulipa 100,000 akupe document, unaomba 20,000.
Kwenye mkutano huo wanabiashara wamekuwa na maswali baina kadhaa, kama wameswali mojawapo.
Par rapport na ile document ya pili yenye mnasema mnatosha, nilikuwa penda niulize, maana tarification itakuwa ni par tonne wala itakuwa vile vile détail?
Kesho sasa vile anasema mzigo unaweza kufika, mtu hatapitia kwake, alafu naye atasema nini? Kama mtu akupitia kwake, si atamfuata au vilikuwa na wewe hautaenda kwake wakati hauelewi vyenye utaenda kufanya kwake na vyenyewe mnawezi ongea naye. Na saa zingine gisi mtu alikuwa analipia, kama baba alisema unaweza lipia mzigo wa sensa, labda yakute tarification yake inaongezeka juu unapitia ku nini kwa agence ina wanakulipia sero si haungelipa. Ndio maana Kama anaweza.